You have all the support from the MAA community. And I like Abagusii mbuyamore. Mbuyamore kabisa. Njema ite Gusii bionsi bionsi kabisa. The reason why nimekaa na Wakisii sana for the last 30 years, me personally in my own home I have hosted Kisiis kwa mambo ya kazi, ukulima, na tumeinua wengi sana. So Your Excellencies, pale Kilima Pesa, yeah, the other time you mentioned pale hapo ndiyo nyumbani, and I want to encourage you, if you go back to diaspora, kenda bakwani bariba diaspora, they also have to play a major role as far as this journey is concerned. And tiganje nkwanina Abagusii bane, if you have a GNC nyumba yao, motebe yagenda register. Twagete omonto oyo Kasongo, twagete omonto oyo Kasongo 2027 arore eriogi.
Kia nyinyi mnaongea eti ati ma, unaongea eti ma, yani Masai wa Narok. Sisi ni Wakale, chamege? Ochamege tukulo. Mimi natoka Kipsigis, mahali Kasongo anatoka. Lakini sisi tumenyanyaswa kama nyinyi. Sisi hatukupata chochote. Nilikuwa mimi nasikia mtu ambaye anaongea hapa anasema alitupea gavana wa Narok alitupea 300,000 na akapea Wakale milioni 1. Hatukuona hiyo. Wacha nikwambie, sisi tunalia machozi kama nyinyi. Tushike gavana wetu Ole Kenta, tushikane pamoja na Matiang'i, alafu tucharase hawa wakora ambayo wameshakula pesa yetu hapa Kenya. Sisi ni Wakale lakini hatutaki mambo ya ukora. Tunataka tusimame imara na tufanye kazi yetu mzuri, tupunguze corruption. Tulikuja kwa Emurua Dikirr tukiwa watu watano na wote ni Wakale. Mimi nataka tu asimame. Mjue nyinyi mko na Wakale. Asimame tu. Mheshimiwa Gavana, angalia watu wako. Tumesimama tangu 2022 na tunasema sisi hatupangwingwi. Sisi hatupangwingwi. Tuko imara kama simba. Mheshimiwa, Our Excellency, utuchungie huyu ndume. Huyu ni ndume wa Narok County. Wachana na huyo laftani ya Wakale, wachana naye. Shika huyu na muende pamoja, alafu tushikane pamoja, hii kitu utapika step.
Jamii ya Maa iweze kusimama kidete.
Enda kwa street tuongee. Na wasipotuweka tutakaa kwa street tuwasumbue, tuwasumbue hadi mtuweke. Si ndivyo? So, mheshimiwa, sisi products wako 2016, 2017, I'm very sure kuna watu wa products ya 2016, 2017 hapa. Iko? Hakuna? Mko wengi. Sisi hapo ndo tulianza urafiki na wewe, tulianza rapport. Na sisi kama Gen Z tunaenda kujenga mtu mwenye ako na rapport na sisi, ako na record na sisi, urafiki. Na hapo wewe hauanzi zero. Uko na urafiki na sisi already, tumeamini kwamba unaweza deliver vitu quality. Kwa sababu we want quality education, we want quality healthcare, everything quality. Kwa sababu mtu mwenye hapo saa hii alisema anaenda Singapore, saa hii tunaelekea Afghanistan. Kama wameshindwa kutumia Google Maps. Na kwa sababu si tumekuaminia hapo, tunakuomba ukitaka tukusupport tuweke ndani. Kwa sababu we cannot.
Matiang'i, Ole Kenta, yangu ni machache sana. Ya kwanza ni kusema ya kwamba sisi na Wakisii tuko majirani na tumeendelesha amani, na nataka tutembee safari moja ya kuhakikisha ya kwamba Matiang'i na Ole Kenta wameingia serikali. Tunakubaliana hapo? Pili, nataka nyinyi wawili muhudumishe amani, muweke watu wa Kenya pamoja, msibague mtu yeyote. Najua saa ile kitu inaendelea ni ukabila sana, ndio wanajaribu kupitia. Tujaribu kuwe hiyo mambo ya ukabila na tuende mbele. Ya pili, ni kuongea juu ya Mheshimiwa Matiang'i. Mimi napenda Matiang'i kwa jambo moja ama mawili. Is focus. North is always north. Kuna siku north itabadilika kuwa south. Kwa hiyo yeye akiangalia huko ni hivyo. Pia na courage.
He is also a performer. Ni mtu ambaye akishika kazi ameshika. Na tunataka viongozi ambaye wakishika kazi unaangalia hiyo kazi, kama makosa yako si unarekebisha. Lakini kuimba hivi Kenya itaenda mbele. La tatu, nasema ya kwamba tangu tuende mkuje Narok, tumejaribu kuangalia kwa Kenya mzima kusikiza maneno, nyota iko kwako.
Nilikuwa na anti mama akaniambia, Ongeri, na kuachia kijana yangu hapa Ole Kenta, chunga yeye. Nikachunga yeye. Sasa leo mnaona mmepatia heshima, yeye atakuwa gavana. Na wale wa Kisii ambao mko Narok, sasa geuza about turn. Kura yenu kura wapi? Kwa maana mkipiga huko pia mmepigia nani? Ole Kenta. Mwisho mtapiga nani? The six. Maneno mengi sio mzuri. Tunajua mahali tunatoka, mahali tunakwenda. Hii mila ya Masai, nikikuwa kijana mdogo hivi hapa nyumbani, nilikuwa na crossover kwa ile mzee Ole Mafuta. Wale ambao mnatoka Kilgoris mnajua. Ndiye amenifundisha hii tabia. Nimeona tabia ya Masai, akizungumza lugha moja anakwenda barabara hiyo. Kama hataki wewe anakuambia sitaki wewe, anakwenda barabara nyingine. Hata wakati mwingine Ole Tipis tulikuwa na yeye akachukua rungu kwa sababu mtu mwingine amemwambia mambo mabaya. Si alipiga yeye rungu? Hiyo ndio tabia ya Masai. Sasa wewe kijana yetu, hawa watu ni watu ambao wana mila mzuri. Tabia yao, wewe fuata culture yao. Wewe fuata polepole hii culture yao, utafuka ng'ambo. Wakishika wewe, ndio uliona Moi alisikia Ole Ntimama, hakumwacha, kwa sababu Ole Ntimama akizungumza kitu mambo inakwisha. Na Ole Ntimama akaachia huyu Ole Kenta. Naona Masai umeshikilia yeye, na yeye ndiye ataokoa ninyi. Hao wengine wanapenda raha za nje, vitamtamu hii wanakula huko nje, hawatasaidia ninyi. Huyu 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 ndio atasaidia ninyi. Kwa hivyo tushikilie hapo. Sasa kitu ya ajabu, hata huyu mnasema Kasongo, yeye, mimi leo jana nilikuwa nateremka chini, ninaona ameangusha kanisa huko Nairobi.
Ila alijenga, alichangia huko.
Na hiyo kanisa, kama unakumbuka ile kwaya ya State House, hiyo kanisa ililetwa na Moi, tukachanga kwa hiyo kanisa, alafu tukamaliza kujenga. Baadaye yeye akaja huko 2019 akachanga kwa hiyo kanisa. Wakati anatafuta kura, anakwenda huko akaomba kura na akapatia kanisa hiyo pesa kupanua. Jana ameangusha chini. Huyu ni mtu wa kweli? Unaangusha kanisa kwa sababu ya affordable housing. Sina affordable housing, kanisa ni moja yao. Kwa hivyo huyu ni mtu ambao mkifuata barabara yake mtazama tayari anakemea mashamba yenu, si namna hiyo? Alafu anakemea hata Wakuria shamba yao. Kila mahali anakwenda anakemea mashamba. Wa leo hatutaki kuzungumza mambo yake, kwa maana mimi naona mambo yake yamekwisha. Tushikilie huyu the sixth, tuende mbele. Na inua bagusiawa